We wadaku, mmesikia hii habari yenye imenifikia sasa? Si mnajua pale kwa Chebu ni kwa kichaka, pale kwa the late Chebukati ni fence, na ile fence yote ni miti. Sasa kuna mti iko pale karibu na kaburi ya Chebukati. Guess what? Ukiangalia side ingine inasemekana kwamba kulikuwa na mbuzi na walikuwa wanakula kwa kichaka. Kuna tutoto tulikuwa tumeenda kufanya nini? Kulisha mbuzi. Nyoka kubwa ikapatikana. Ile nyoka kubwa yenye inakulanga watu, ile inamezanga ng'ombe mzima, inameza mtu mzima, inalala 1 month, ndio hiyo nyoka ifanye nini? Hiyo chakula iyeyuke. Sasa siamsikii aje? All of a sudden nyoka ikatokelezea. Nyoka kutokelezea, sijui imekula mbuzi ama imekula kondoo. Na nyoka ikaanza kutembea pole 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 pole. Hatari. Ngoja. Wewe unajua hii nyoka inakuanga trick sana kupatikana. Ukiona nyoka kama hiyo imetokelezea kwa boma yako, ogopa. Sio bure. You tell me, nyoka yenye inapatikananga kwa kichaka kubwa. Hii sio nyoka inatembeanga ovyo ovyo nje. Inakaanga kwa kichaka. Na ikikutana na mtu yoyote, akuwe ni binadamu, akuwe ni ng'ombe, hakuwe ni mbuzi, hakuwe ni kondoo, hakuwe ni mtoto, hiyo nyoka inapanuanga mdomo hivi na inameza mtu. Na itaenda mahali ijivurute vurute, ikae mahali ijikunje, ijikunje kabisa, na ilale na itulie 1 month ama 3 weeks, kama bado yani iko pale inapumua. Juu hiyo nyoka venye imemeza hapa hivi, bado hiyo nini ija digest kwa mwili bado, ndio hiyo mbuzi ama mtu ama ng'ombe ianze kujisiaga siaga, ijimalize. Unajua ni muda gani? Hiyo ni almost 1 month. Hata unaweza kuipata imejikunja hivi, Alafu ukienda hapo unafikiria ni kikingi, yani hitushi. Sisi walio tunaitanga estushi. Unaweza kufikiria ni estushi iko pale. Unaweza kaa hapo lakini hautasikia ikikuuma, kwa sababu movement yake inakuanga imechoka. The moment hiyo nyoka imekula mtu, inalala hapo. Wewe kama hujaiona hiyo nyoka, mimi nishawaiona mara mingi. Ni kitu inajikunjanga tu hivi na I move, inakaa pale juu imechoka. Cha kushangaza ni imepatikana pale kwa fence ya Chebu, imekula alafu inatembea. Ngoja, inaweza kuwa imekula mtu ama inaweza kuwa imekula mbuzi. Juu tell me, imepatikana tu mara moja na ikashiba. Wakati imekuja ijaonwa, lakini wakati inajitembeza chini hivi ndio inaonekana. Who does that? Unajua before pale kwa mti ya Chebu hakuna miti mingi. Fence ya Wafula Chebukati ni miti, yaani fence yake ni miti. Kuna mti ingine before wazike Chebu kulikuwa na nyoka. Ngoja, ama Chebu amefufuka, amepatika kwa nyoka. Juu tell me, hiyo nyoka ni tricky sana kupatikana mahali kama hapo. Very rare. Ni vigumu sana kuiona. Ukiona hiyo nyoka unakuwa lucky. Unakuwa lucky. Kwanza inapitanga kwa vichaka kubwa kubwa, msitu kubwa kubwa, inakaa huko. Ni tricky sana kupata hiyo nyoka. Na ukiona iko mahali inapita, you just pass. Wachana naye, iende tu polepole, iende tu polepole, iende tu polepole, iende tu polepole mpaka vile itafika mahali inafika. Alafu ende ucross.
You tell me, hiyo nyoka kimaliza kukula mtu ama ikule kondoo ama ikule mbuzi ama ikule ng'ombe, inakaa like 1 month. Kwanza ikimeza ng'ombe mzima mashimusi, mtoto wa ng'ombe, inaweza kaa 3 months bila kukula kitu. Iko pale imejizungusha. Unaweza enda kaa kwa hiyo nyoka ukae juu, itatingika tu kidogo hivi, unasikia tu inapumua kule ndani. Anyway, ni udaku tu, sina ubaya. Who does that? Haram. Sina